Na mnakujia moja kwa moja kutoka mji wa Siaya hapa kwenye kaunti ya Siaya. Siaya ni mojawapo wa kaunti ambazo zilishiriki maandamano hapo jana. Ila ya kaunti ya Siaya ilikuwa ya amani na vurugu haikutokea, bidhaa za watu hazikuharibiwa, biashara iliendelea baada ya maandamano. Leo nimerejea hapa kutangamana na wenyeji ili kutaka kujua tu iwapo wanaunga maandamano ya kila Jumatatu jinsi alivyotangaza kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga. Na hii ni baadhi ya maoni yao.
Kama hii maandamano ndio inaweza leta mambo ikuwe sawasawa, naweza nikaiunga mkono, lakini kuangalia kama mimi binadamu nikiangalia jana venye vitu vilikuwa vinafanyika pande tofauti tofauti kama Kisumu, Nairobi, Kitale, naona shida ingine, kwa sababu unaona wengine wamepoteza maisha, wengine kwa sasa venye tunaongea wako hospitalini, na hiyo inatuletea shida.
Kwangu mimi jana tulifanya maandamano yenye amani sana hapa Siaya, lakini nilisikitiza sana kulingana na vile polisi walitumia nguvu nyingi sana kwa kiongozi wetu ambaye tumempenda baba. Hatukufurahi sana vile polisi walivamia msafara wa Raila wakiwa wanamtupia maji na tear gas. Na mimi kwangu ninaunga maandamano ya kila Jumatatu.
Ndiyo, ninaunga mkono kwa hii maandamano, manake Ruto, wewe ulisema wewe ni hustler, sisi ni mahustler, tunasafa juu kwa mkono yako. Ungekuwa kiongozi mzuri, ungetusaidia kwa hii maandamano, bali ukasimamisha maandamano haya, ukatusaidia kama Wakenya, because Kenya is better than an individual. Ni heri utusaidie kama wewe ni kiongozi, usiegemee pande moja.
Mi naunga mikono kwa maandamano ya Monday ya kila siku. In fact hata nilikuwa nataka iendelee kila siku cause sisi tunaumia hapa. Hakuna venye tunaweza pata chakula ya kukula, watoto waendi shule. Na kwa upande ingine vile maandamano ilifanyika jana, hatukufurahia kama rais wetu Uhuru Kenyatta, rais wetu Ruto anamwagilia baba wetu maji ambaye tunamtambua kama rais wetu cause alipita, na hiyo tulikasirika tena na hatukufurahia hata kidogo.
Ushauri wenu kwa Rais Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga utakuwa ni upi wakati maandamano yanazidi kuandaliwa nchini kila Jumatatu?
Ningependa niwaulize hao viongozi wetu kama kuna venye wanaweza wakatatua maneno ili maisha ikue chini, maisha ikue affordable to a common mwananchi. Ningependa watafute mbinu za kuongea ili maisha ikue chini kwa mwananchi wa chini, kwa sababu hii maandamano ikienda hivi, my friend, hatutaenda shamba. Sababu ya kukosa kuenda shamba ni kuwa duka la kununua mbegu na fertilizer itakuwa imefungwa. Sasa sisi wananchi tutazidi tu kukua kwa njaa na hakuna manufaa ambayo tutapata kutoka kwa hii maandamano.
Tunaomba ya kwamba ikiwa kama ako na moyo yenye binadamu, tafadhali Bwana Ruto, ebu badilisha mawazo yako na uruhusu mukae chini pamoja na kiongozi wa Azimio, mtengeneze Kenya, juu vile hii mambo inaelekea haitakuwa mzuri.
Wewe kama rais unafaa ukae chini, ujinyenyekee, uongee na opposition, uongee na viongozi hawa, tusimamishe maandamano haya, manake nchi yetu inaharibika, uchumi haisongi mbele kama kuna maandamano. Tupunguzie gharama ya maisha. Kama president, wewe ndio ulichukua uongozi na uko na jukumu ya kusimamisha haya kama kiongozi.
Kwa hivyo ni vizuri kama kiongozi kuketi na viongozi wenzako, uketi utafute njia mzuri ya kuhakikisha kama kila Mkenya amekuwa included kwa hiyo serikali, kila Mkenya amejisikia kuwa Mkenya, sio kwamba kuna wachache. Unajua kunyamaza inamaanisha kwamba ule msemo naibu wako alisema kwamba Kenya ni kampuni, basi tunaiona kwa sababu iwapo hakuna majadiliano katika meza, iwapo hatuongei kuhusu nini kinatuhusika sisi wote, basi tunaamini kwamba Kenya ni kampuni. Yeah. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono mambo ya maandamano kila Jumatatu na tunaamini kwamba kutapatikana suluhu. Hii maandamano ya Raila anaitisha sio kwa ajili ya tumbo yake, ni kwa ajili ya sisi Wakenya wote, waliopiga kura, wenye hawakupiga kura, walio serikalini, wasio serikalini. Unga ni 250. Kwa hivyo sisi wote tunahitaji unga iteremke, tupate chakula mezani, hakuna kitu kingine tunatafuta hapo.
Tafadhali Rais, angalia Kenya. Kenya si ya mtu mmoja. Kenya ni ya wananchi. Wananchi wanaumia. Ukienda kupanda gari saa hii, pale tunaendanga na 100, saa hii ni 300. Saa hii kupanda gari ni shida. Tunataka maandamano, tunaambia kama sio hivyo Raila Amolo Odinga aweke maandamano kila siku, awache na maandamano ya Jumatatu.
Ndizo baadhi ya sehemu ya wakazi wa hapa Siaya, wengi wakishikilia kwamba gharama ya maisha imepanda juu, hivyo ni vigumu kuweza kutimiza majukumu yao ya kila siku na yale ambayo wanatakiwa kutekelezea watoto wao. Kwa hivyo wanaunga maandamano ya kila Jumatatu, na hapa wengine wakishikilia kwamba ikiwezekana Raila awezeshe kuweka maandamano kila leo, kumaanisha kila siku kuwe na maandamano hadi hali itakapobadilika nchini Kenya na usawa kurejelea na wao kuhisi kwamba matakwa yao yanashughulikiwa. Sina la ziada. Mimi ni Mlindi Kerry.
Kutokana na maandamano ambayo yalishuhudiwa hiyo jana, leo kuna vikundi vya kijamii na pia vikundi vya kidini ambavyo wako na maoni tofauti kuhusiana na hayo, na labda kwa sasa naweza kukuuliza maoni yako ni yapi kulingana na kuwa kumetangazwa kuwa kutakuwa na maandamano kila Jumatatu, na pia wosia wako ni upi kwa kiongozi wa nchi na pia kwa kiongozi ambayo anapanga maandamano haya?
Ya kwanza niseme hiyo ilikuwa bahati mbaya sana, kwa sababu hiyo maandamano tuliona inasitisha mambo mingi sana ya maendeleo, mambo ya biashara, na tena ikaingilia mambo ya watoto kurudi shule. Na maandamano sidhani itakuwa na matokeo yoyote, kwa sababu ukitaka kubadilisha kitu iko njia mingi ya kubadilisha. Uende bunge useme sheria ibadilishwe, ama uende kwa mahakama ustaki kesi ile uko naye, lakini kuita watu kwa barabara hakuna kitu ambaye itakuja tokea. Kwa hiyo na kuwa ati mtu akitoa fujo anaitwa na yule ameshinda uchaguzi wanagawanya serikali. Ukifundisha mtoto vile oleavyo mtoto ndio akuavyo. Tukionyesha watoto wetu na watu wetu ati hakuna haja ya kupigania uchaguzi, we goja tu, ukishindwa utoe fujo utapatiwa nusu ya serikali. Mimi nafikiri hiyo si mzuri, lakini tukiwa wazee sisi tunaona huzuni kwa sababu ile watu wanaumia sasa ni watoto na akina mama. Na ningeuliza wanasiasa wawache kujipenda.
Ningeomba Raila Amolo Odinga, Honorable Raila Odinga ya kwamba wakati huu hii Kenya yetu tuko na shida mingi sana. Tuko na mambo ambao ndio hiyo economy ni mbaya. Hii mambo ya maandamano ni kitu ambao mimi naweza kusema ya kwamba haifai hata kidogo kwa hii nchi, kwa sababu wale watu wanaumia ni wale watu wako chini. Kitu ya pili ni ya kwamba, na ile ambayo ningetaka kusema ya kwamba ni serikali ya Mheshimiwa Ruto aweze kutengeneza kuunganisha bunge, waweze kutengeneza ile kiti ya official opposition ili our right honorable Raila Odinga aweze kukalia kwa hiyo kiti na aweze kukosoa serikali. Watu wakubali serikali iko na watu wakubali ya kwamba Kenya ni yetu sisi yote na ni kubwa kuliko any individual ambao ako kwa nchi.
Aachane na mambo ya maandamano. Hawa watu ni watu wanajuana, ni watu wamekaa pamoja, ni watu wamefanya kazi pamoja. Wakae chini, wazungumze, waongee, waone vile wanaweza wakaponya nchi kwa pamoja. Na pia ningeomba pia kwa heshima na wale pia wako katika serikali, sometimes request tu nao pia wao wanachunga maneno yao, sababu kuna sometimes maneno sometimes tunasikia wanasema kwa TV na inakaa ni kama ina provoke wale wengine, ni kama ina undermine wale wengine. Kwa hivyo wote wawili ama timu zote mbili wakae pamoja na waweze kuzungumza.
Kutoka hapa kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Gikuga.
Naam, napenda hisia ambazo zinatoka katika kaunti mbalimbali, manake jambo moja ambalo linajirudia ni moja kwamba kila mtu anataabika na gharama ya maisha. Pili, kuna wengi wanasema kwamba hawa viongozi wa kisiasa wao upande wa Azimio au wa Kenya Kwanza wanajuana, wamejuana kwa muda mrefu. Nathuku, nitakuuliza swali hili, kwa nini ni vigumu kwa serikali ama Rais William Ruto kukaa chini na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuhusiana na maslahi ya wananchi?
Asanti kwa hilo swali. Na kuna jambo moja Mheshimiwa Rais amekuwa akitaja, na hata huyo mzee wetu Mzee Muigai amerudia hilo jambo. Kuna haja gani katika nchi yetu ya Kenya tuwe tukienda kwa uchaguzi baada ya kila miaka 5, ikiwa tukienda kwa uchaguzi na mimi nikishindwa siwezi kubali matokeo? Iko haja gani? Jambo ni hili, leo hii kati ya wale viongozi wakisema leo hii watachukua simu waongee na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, mmoja wao ni Raila Odinga. Raila Odinga leo hii akitaka kupigia Mheshimiwa Rais simu ama atake kumuona, yeye anajua vile atafanya. Lakini huwezi kuleta vurugu kwa nchi ati ndio hiyo ukaitwa na rais mkakaa chini ukamwekea conditions. This is the highest time in history ya kwamba, na mimi napendezwa vile Mheshimiwa Rais anasema katika jambo lolote ambalo tutafanya tuweze kufuata sheria. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, manake alipokuja tu siku zake za mwanzo za urais, na niliona watu wakijaribu kumuingilia, lakini alisema hivi, akasema manake unaona katika nchi upinzani huwa ameshaguliwa, sisi pia serikali tumeshaguliwa. Ni vizuri tupeleke mswada kwa bunge, bunge ipitishe sheria, ndio hawa wakosoaji wetu wapinzani wapate nafasi. Kiongozi wa upinzani anaenda kwa bunge, yule amekuwa na babiri, aweze kukosoa serikali kupitia kwa njia za kisheria.
Lakini Thuku, nikukumbushe tu kwa sababu kulikuwa na ule mchakato wa BBI ambao ulikuwa umependekeza masuala mengi, mojawapo ikiwa hilo la kuwa na kiongozi wa upinzani, lakini kama upande wa Kenya Kwanza mlilipinga. Kwa hivyo kuna pia lile swala la nyinyi wenyewe si wa kweli.
Hiyo BBI walikuja wakaiharibu wao wenyewe. Manake baada ya zile salamu na ile shida yote tuko nayo dunia hii ya Kenya ilitokana na hizo salamu. Baada ya hizo salamu na walipoanza kuleta mambo ya BBI, hiyo BBI, na uniulize mimi nitakuambia, mimi nilikuwa kwa hizo siasa, ilikuwa inalenga kumzuia Mheshimiwa William Ruto kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na ndio wakaja pale waka create viti, sijui president, deputy president, first vice president, prime minister, hizo viti zote wakatengeneza ili waweze kujishikilia wale viongozi wote waweze kutulizwa na waweze kukampeni na hizo viti dhidi ya Mheshimiwa William Ruto.
Lakini bado nyinyi wenyewe sasa hivi mko na prime cabinet secretary, sio?
Nayo ya Mungu ni mengi. Ona, ona, ona Mashirima, ona, ona. Mheshimiwa, tusikizane kitu kimoja. Sio Kenya Kwanza iliyokataa, sisi tulitoa misimamo yetu, lakini mahakama zetu, na ni lazima tuheshimu mahakama zetu, ziliweza kutoa kauli zikasema the process was wrong. Na hata saa hii hizi server wanaitisha kila siku, na server haziwekwi State House, server haziwekwi nyumbani kwa Mheshimiwa Rais. Walipata nafasi ya kwenda to the Supreme Court. The verdict of the Supreme Court was unanimous. Wakasema huu uchaguzi Mheshimiwa William Ruto alishinda kihalali. Kwa hivyo kama wanataka servers zifunguliwe, servers haziwekwi na Rais wa Jamhuri ya Kenya, servers haziwekwi na serikali ya Kenya Kwanza, warudi kotini, manake hizo servers zinaweza kufunguliwa kisheria. Waonesha, waambie koti tunataka zifunguliwe, tunataka kufanya hii, tunataka kufanya hii, tufanye mambo yetu kisheria. Hii mambo ya kulazimisha na kugandamiza Mkenya wakidanganya eti ni maandamano ya amani, na gavana wa kwanza jana kuweza kulalamika na kulia sana ni gavana wa Kisumu. Manake hao waandamanaji walienda wakavuja mabenki, wakaenda wakavuja vitu zao. Kisumu saa hii, Kisumu County peke yake ilienda hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Haya ni maandamano gani?
Lakini wewe umetoa hizo hesabu wapi, Thuku? Hizi hesabu zako umezitoa wapi?
Si kila kitu iko kwa, hatuyachukua gazeti.
Wewe umesema Kisumu, umezitoa wapi hizo hesabu?
Kwa gazeti imesema benki ilivujwa, vitu vikaibiwa, hoteli, na ndio nakwambia manake benki Unajua zile vitu
Ndio vitu vilivunjwa, lakini hiyo hesabu ya bilioni 2 umeitoa wapi? Kwa hivyo sitachukua kauli hiyo, maanake hatuna udhibitisho kuhusiana na ile hasara iliyotolewa, maanake ni vile vikundi vya biashara vinapaswa kufanya makadirio na waweze kusema hii ndiyo hasara ambayo ilikadiriwa.
mimi naitoa mimi. Hata gavana mwenyewe wa Kisumu alisema, angalia, hata ametoa statement. Hata
Ukitulia kidogo, Ragalo, kuna jambo moja ambalo Azimio wamekuwa wakisisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza haijajumuisha kila mtu kwenye serikali. Huku kujumuisha kuna maanisha nini kwa wanaazimio?
Asante. Kabla nijibu swali lako, nataka kumwambia huyu ndugu yangu ya kwamba amesema sisi tunaandamana kuharibu vitu. Nataka kumjibu swali. Tunaandamana kutengeneza vitu. Maandamano ya kwanza yalitoa section 2A ya Moi, ya wakati wa Moi. Maandamano ya pili yalitengeneza kitu inaitwa IPPG, Inter-People's Parliamentary Group, ambayo ilikuja kutoa Moi. Ukakumbuka wakina Kiharamutu vile waliweza kuingia ECK ambayo si IBC nyakati zile. Maandamano ya tatu ambayo yalikuwa makali sana yalileta katiba mpya. Though katiba tulitafuta mara tatu, Kilifi draft, mara wote wako draft, mpaka tukafika mahali tuko. Maandamano ya nne yalileta BBI yenye ilikuwa inaenda kufaidi watu wake sana sana wa Mount Kenya, sababu ilikuwa inaleta one man, one shilling, one vote, na wingi wenye wako nayo kama Ruiru for example ingegawanywa mara tatu, lakini sababu wao ni chuki tu yenye isiyokuwa na maana, walipinga ile BBI ambayo sasa ilikuwa inaenda kuleta kile inaita inclusivity ile ambayo sasa saa hii wamepatia bwana wametuletea kitu inaitwa Prime Cabinet Secretary. Hayo maandamano sasa tunaandamana sababu nini? Mitumba wamepandisha bei from 24.35 per kg, mtumba inaenda kutoka 1.95 per kg kwa mizani. So mtumba, mimi ni mtu wa kuvaa mitumba, mitumba inaenda kupanda. Kama mimi mwenyewe mtumba itapanda kwangu, na mwenye hajiwezi, mwenye ni hasla, mwenye anastahili kusaidiwa atasaidika kama hajapiga kelele. NHIF ilikuwa iwe Disemba, kila mtu ako na NHIF. Nani ako nayo? Tax imepandishwa kwa mishahara kwa kila mtu. NSSF amepandisha kwa pesa kwa mfuko wa kila mtu. Mbona wanaghadhabisha mwenye anaitwa hasla na hawataki watu waongee?
Na mimi
Na swali lako,
nimekuuliza swali Ragalo ambalo hujanijibu kuhusiana na kujumuishwa kwa kila mtu kwenye serikali kwa upande wa Azimio kuna maanisha nini?
kujumuishwa kwa kila mtu kwa serikali inamaanisha very simple, na kila mtu si viongozi. Kabla ufanye kitu, go back to the people. Walipotoa ile section ya parliament ambayo tutakuwa tunaongea na watu ndiposa tu change riba, hawakukuja kwa watu. Wakati waliamua kuuza pande vitu za serikali, wakatoa section ya kwa parliament ya kwamba lazima turudi kwa watu ndio tuuze vitu, hawakurudi kwetu. Tukaona wameanza kuuzauza vitu zetu, wameanza kuweka mpaka gazette notice ya kuuza vitu za serikali na kuzigeuza ziwe privatized. Hawakuja kwetu. Wakati walituletea hii pesa ambayo wanaita Hustler Fund, wakachukua 50 billion wakaweka Hustler Fund, walitoa wapi? Hawakukuja kwetu kwa watu. Inclusivity ni kumaanisha include Kenyans kwa governance ya nchi yako. Walituachanisha wakafanya vitu kivyao.
Lakini Ragalo, nataka unijibu hili. Upande wa Azimio uko na uwakilishi katika Senate, uko na uwakilishi katika bunge, uko na uwakilishi katika mabunge ya kaunti. Mbona hamhisi kama mumewakilishwa vilivyo na hawa viongozi ambao walichaguliwa na wananchi ili kuwawakilisha?
Vizuri. Kusema kweli tumewakilishwa vizuri sana. Na in fact tulikuwa na wabunge wengi kuliko wa Kenya Kwanza. Tulikuwa na seneti wengi kuliko wa Kenya Kwanza. Walifanya nini? Kabla hata kuapishwa kwa Bwana Ruto, uliona wabunge wetu wa kutoka North Rift walienda wakatuasi. Kila mtu ni kidogo kidogo. Wengine hata walidhani, wengine walipotuasi Na tunajua iliandikwa, wakadhani wakienda pale watapewa kila mtu pesa mzuri mzuri, wakapewa 10,000 10,000, wakaanza kuteta, tumefanya hii kazi yote tupewe pesa.
Huwezi kuruhusu huwezi kuruhusu hilo.
Lakini ulikuwa hapo Ragalo, unajua hiyo ni kauli pia sitaikubali kama ile ya Thuku, manake ulikuwa hapo wakipatiwa hizo pesa, ulikuwa hapo.
Aliweza kuona pesa wakipatiwa. Aliona hiyo 10,000 ikipatianwa.
So Kenya najaribu kusema, ndugu yangu, ulikuwa na wakati, wacha kuimba.
Naona we should not bring rumors here. Hapana. Akisema walipewa 10,000, aseme alikuwa hapo akaona wakipatiwa na walipatiwa na fulani.
Haya, Kinyanjui, huku Ragalo akifikiria swala hilo, kwa nini kama Azimio mnahisi kwamba wale viongozi waliochaguliwa hawawakilishi vilivyo hadi kufikia kiasi ambapo mnataka kwenda kwenye maandamano kujitetea wenyewe?
Asante sana, na ninaniuma sana kwa roho kwa sababu mimi kama kiongozi wa vijana ninajua ile shida vijana wanapitia kwa undani, na badala viongozi wakuje na suluhu jinsi ambavyo wanaweza kuinua maisha ya vijana na watu wengi pale chini, ni kupigania nyadhifa zao. Na nataka kusema msemo mmoja wa Kiswahili wewe inasema ya kwamba mkuki ni mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni uchungu. Ukumbuke ya kwamba miaka nenda miaka rudi hadi kutoka ile wakati tulipata uhuru, Raila Amolo Odinga amekuwa kipaumbele katika maandamano mengi ambayo tumekuwa tukiyaona, na nataka kumkumbusha mwenzangu hapa ya kwamba pia rais ambaye tuko naye, Rais Ruto, ya kwamba pia yeye alikuwa kwa maandamano mwaka wa 2007, alikuwa katika ile timu ya watu 6 ambao walikuwa katika ODM Pentagon, na waliweza kushinikiza serikali na matakwa yao yakaweza kusikizwa kwa kutumia ile maandamano ambayo waliweza kuitumia hata kama ilikuwa na kesi baadaye. Kwa ufupi, nataka kusema ya kwamba lazima waangalie kwa kina ni nini inataka kupiganiwa. Wakisema ya kwamba sava zifunguliwe, si ati ya kwamba ile sava iko kwa nyumba ya rais ati ya kwamba tuende tukaichukue. Angalia hii sava ikifunguliwa na wale makamishna wakuwe wameteuliwa katika njia inayofaa, itakuwa na manufaa gani kwangu mimi kama kiongozi? Na ndio kwa maana nataka kumweleza hivi, ukiona mwenzako amenyolewa, tayarisha chako kichwa. Hata kama amenyoa atayarishe, kwa sababu ya kitu kimoja, ajue ya kwamba kama IEBC iliweza kuweko dosari ile ya kwamba ile wajibu ama ile uwajibikaji walipewa hii kufanyika kwa njia inayofaa, akumbuke ya kwamba ile siku ambayo atakuja kusimama na viongozi wengine, kosa hilo likifanyika kwake, atasema ya kwamba haya walikuwa na ukweli. Lakini kwa ufupi, sisi kama vijana ambao sasa hatuegemei Azimio, hatuegemei Kenya Kwanza, sababu unge ikipanda, vijana ambao kwa Kenya Kwanza na ambao kwa Azimio wanalia wote. Sasa tunataka kusema hivi, na nikisema unga si unga peke yake, kuna stima, kuna maji, kuna mambo mengi. Kwa ufupi, nataka kusema ya kwamba viongozi waketi chini, wasikizane, waone vile ambavyo wanaweza kuangalia Kenya, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko mtu mmoja.
Na nadhani tishio lako kwa Kiruga kuhusiana na kunyolewa kidogo tishio hilo halina mashiko, maanake yeye mwenyewe ni kipara, lakini Thuku, nitakupatia nafasi uweze kujibu yale maswali ambayo Kinyanjui ameuliza, lakini kwa sasa nataka tusikize hisia kutoka kaunti ya Meru.
Mashirima.
Gregory Mureithi, hujambo? Tueleze hisia za wananchi katika kaunti hiyo ni zipi kuhusiana na siasa hizi za maandamano. Je, zina manufaa?
Naam, shukran sana Mashirima Makapombe. Nipo katika kaunti hii ya Meru ambapo swali ambalo liko katika wengi wa wakaaji wa kaunti hii kwamba ikizingatiwa kwani hapo jana hakukuonekana wowote wakiingia katika maandamano kutoka hii kaunti ya Meru, lakini swali moja ambalo wanajiuliza, je, yale mambo ambayo yanapendekezwa na wale ambao wanashiriki katika maandamano ni je, haya majukumu ya yale mambo ama suluhisho la kusuluhisha yale mambo, je, ni mzigo ulio katika serikali kuu peke yake ama pia katika serikali za kaunti, ikizingatiwa kwamba kama mfano mambo ya vyakula, kilimo kipo katika serikali za kaunti. Basi niweze kuungana na wakaaji wanieleze, je, hisia zao ni zipi kuhusiana na swala hili nzima, na moja kwa moja tuanzie na jina na unieleze labda suluhisho la yale matatizo ambayo yanaelezwa na wale ambao wanashiriki katika maandamano ni lipi? Tuanzie na jina.
Kwa majina naitwa John Barasa ambao ndio chairman wa bodaboda Meru County. Kwanza sana ni kusisitika Ati kwamba ati tumekuwa tunaanza kufanya maandamano, na hii maandamano tunafanya ni maandamano hatujui hata ni nini. Kama ni watu ambao wangefanya maandamano wakiwa wa kwanza ni watu ya bodaboda kama sisi, kwa sababu sisi tunajua miaka miwili miaka mitatu uchumi iliharibika kuanzia hapo, na suluhisho si lazima tuende kwa maandamano. Kama ingelikuwa ni suluhisho ni maandamano, tungelikuwa hata kaunti hizi zingine na sisi watu ya bodaboda tunaandamana. Na ninashangaa sana kama wanasema ati ni serikali kuu ambao wanafanya ya chakula ipande, uchumi yaharibike. Mimi naona kama ni ofisa wa, kama ni maneno ya vijana, tuko na ofisa wa cooperative kwa kaunti ambao tunawasiliana naye, wako chini, wanakaa chini, wanapanga mpango, tunasaidiana. Sioni ni kwa nini wanafanya wafanye maandamano. Sisi kama wananchi, sisi tunajua uchumi mahali iliharubikia, na kama ni maandamano tungeanza miaka miwili miaka mitatu ilipita pale nyuma. Tumekuwa tukinunua unga shilingi 230, hatukukuwa na maandamano. Tumenunua mafuta, tumekuwa tukikunywa mafuta 200, hakukukuwa na maandamano. Sasa leo hii unga imeteremka shilingi 5-6, ndio tunaanza maandamano. Mafuta tunanunua 170, ndio tunaanza maandamano. Sisi tunasema kama ni kutengeleza uchumi yetu tuanzie kwa kaunti, kwa sababu hatutainua uchumi bila kupitia kwa kaunti. Ni tutengeleze kuanzia kwa kaunti, kwa sababu tuko na cooperative officer, cooperative CS ambao anakaa chini na vijana, anatafutia vijana kazi na tunaendelea. Lakini maneno ya kuanza kuandamana kila wakati tunaandamana, na kama hao wa viongozi wangelitaka kutusaidia wakati kulikuwa tunatafuta hao MP wa kwenda Yala, wangekuja wachukue kwa mtu kama watu ya bodaboda, wangeenda reserve huko watafute mtu. Lakini unaangalia hao viongozi ambao wanatuweka mstari ya mbele kuandamana, ndio wanaenda kuchukua kijana yake, anaenda mchukua msichana yake, anampea ile kiti, badala sisi tupewe hiyo nini.
Naam, shukran sana. Tuweze kusikia kwa mwenzangu hapa, labda jukumu la kupunguza uchumi na kuzunguza bei ya vyakula, labda ni jukumu la serikali gani ama ni serikali zote?
Majina naitwa Cyprian Mutwiri Mwalani. Mimi ni mfanyikazi wa Meru County, ni mbiashara wa Meru County. Mimi nashangaa kwa maneno tunaletewa ya maandamano. Itatusaidia kwa sababu hii maandamano wanatuambia hakuna mahali inaenda, kwa sababu tukianja kama ni uchumi inaharibika, tunaweza kuanza kwa kaunti zetu. Sisi ni hii maandamano tunaletewa kulingana na serikali kuu. Ile serikali kuu iwezi saidia uchumi peke yake. Hapa kwa kaunti tuko na mangabana, tuko na gavana Kisumu, tuko na gavana Wajir, na hawa ndio wanaweza kusaidia uchumi yetu ya Kenya inuke. Wakati kulikuwa na shinda ni Raila wakati walishikana na Uhuru Kenyatta. Akishikana na Uhuru Kenyatta, maandamano imeisha, uchumi imepanda. Kama tunanunua unga shilingi 210 na saa hii tumenunua unga shilingi 160. Saa hii ndio tunaandamana.
Naam.
Na wakati ule alikuwa handshake, hakukuwa tunaandamana au kuwa, kwa sababu alizitafutia yeye makuu, kwa sababu tuliona wakati tulichaguana watu wa kwenda Yala, Raila aliappoint brother yake.
Labda nikuweze kukatiza tu kwa kifupi, swali ni jukumu liko pia katika serikali za kaunti.
Yeah, jukumu ya serikali ya county, sisi county ndio inaweza kuinua uchumi kwa sababu ndio gavana ako karibu.
Swali fupi.
Sisi tupewe vitu ya kulima kama mahindi tulime. Mahindi ikipatikana mingi ndio unga itateremuka.
Naam, asante sana, asante sana. Labda kwa kifupi tu kwa sekunde moja, nieleze suluhisho ni lipi?
Kwa majina naitwa Joshua Mongera, mi ni mwanabiashara hapa Meru. Kitu ya kwanza ningesema suluhu ya mambo ambayo inatokea Kenya, kwanza watu wanafaa kuweka Mungu mbele. Kitu kama hii inaitwa mahindi, mahindi ndio inafanya unga ipatikane hapa Kenya, na kama mvua haijanyesha, sioni kama hiyo suluhisho bado kama serikali itasaidia. Kitu ningeomba rais wetu William Samoei Ruto apewe nafasi ndio atengeneze Kenya, kwa sababu ako na maono.
Naam, shukran sana, shukran sana. Basi hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi kutoka hii kaunti ya Meru ambapo wanahisi kwamba jukumu la kushughulikia masuala ambayo yanaibuliwa na mambo ya maandamano pia yapo katika serikali za kaunti ambayo pia wana jukumu, kwani wizara kadhaa zinazo hapa kaunti ya Meru. Basi tuweze kwenda mapumzikoni kidogo, tukirejea tutaweza kuendelea na mada zaidi. Hii ni Sema na Citizen.